Unafanya vizuri sana by the way, big up to you kama kijana mwenzetu, tunaona kabisa unafanya vizuri sana kwenye jinsi ambavyo unavyo run business ya social media,
Nashukuru sana.
Yani
kwenye biashara ya kimtandao zaidi. Umefanya vizuri kiasi kwamba sasa hivi ni mtu ambaye unaweza ukalinganishwa na baadhi ya tuseme hata media empires kubwa zingine, kama vile ambavyo wanavyoripoti habari kwa labda ni hard news au entertainment whatever.
Yeah, nashukuru sana.
Ilichukua hatua gani? Just kwa sentensi moja kwa kijana ambaye labda ana aspire kuwa kama Ayo.
Ilichukua hatua nyingi sana, lakini kikubwa ambacho nataka niwaambie watu wangu bana, uvumilivu ni kitu muhimu sana.
Okay.
Okay.
Kwa sababu nilipoanzia sipo nilipo leo. Na nikwambie kitu kimoja. Vijana huko mtaani najua wako wengi wakali, wana vichwa vikali, wana ideas kali, lakini hawana uwezo wa kupata mkopo. Mkopo ni issue kama unavyojua. Wewe mwenyewe sasa hivi mpaka upate mkopo hapa, labda ofisi ikuwekee dhamana.
Ndio. Yes.
Lakini huo mkopo wewe mwenyewe uwe na mali, uwe na maviwanja na manyumba.
Au wewe mwenyewe una mali za kujiwekea dhamana. Yeah. Yes.
Lakini nishawahi kwenda sehemu kadhaa, kwenye benki zaidi ya moja na nikanyimwa mkopo.
Okay. No. Kipindi hicho lakini bado hawakuamini.
Pamoja so kipindi hicho, kipindi hichi tu yani, so muda mrefu.
Sasa hivi?
Mwaka gani?
Kweli?
Mwaka jana mwishoni.
Okay.
Kwa sababu niliona, unajua ukipata mkopo
Inakupush.
kibiashara, inakupelekea vile vitu ambavyo ulikuwa uvifanya ukusanye pesa kwa miaka 5 au 6, unavifanya ndani ya miezi 3 au miwili.
Inakubusti.
Yes.
Yeah, kwa hiyo sasa nikajaribu kuwaza nikasema, kama mimi ambaye Mwenyezi Mungu amenisaidia kidogo, labda nina jina kidogo, nafanya kazi watu wananijua, nakosa mkopo.
Je, yule ambaye
Yule ambaye yuko mtaani ambaye hajulikani na mtu yoyote.
Mashikolo mageni.
ndio?
Yeah, kwa hiyo mimi nataka niwasaidie, na hiyo nimeisema kwa sababu ya kuwasaidia watu wangu bana, inabidi uanze na hicho hicho kidogo ulichonacho.
Yeah. Yeah, sasa.
Kwa sababu mkopo haukopesheki.
Haukopesheki kirahisi. Yes.
Kabisa.
Na nakumbuka mara ya kwanza unaanza kufahamika ilikuwa ni kupitia utangazaji wa Taifa Habari ITV, si ndio? Ulikopo ni Tanzania nzima.
Tanzania nzima? Tanzania nzima ilikuwa ni
Ulikopo ni mwajiriwa mdogo kuliko.
mimi nimeanza kutangaza redio nilikuwa na miaka 19, 18 kuingia 19. Kwa hiyo ITV pale nilikuwa ni kama 21 hivi.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani kuanzisha Ayo TV ambayo sasa hivi una mpaka nini?
Obivan.
Obivan.
Na umetuinspire Shilawadu na sisi tuanze kudunduliza kwenye kibubu na sisi tutafute kiobivan hata kibajaji basi.
Mbili sijui tatu.
Nilianzia na laptop na simu yangu. Actually, nilikuwa sina modem.
Okay.
Laptop.
Wakati ule nilikuwa nilinunua kama laki kama 380 hivi mpya. Nilikuwa sina modem kwa wakati fulani. Nilikuwa natumia wifi.
Kwa simu Unaweka vocha nini?
Simu ya unaona ile personal hotspot, ile personal hotspot unaweka. Ndio ile.
Ilisha kutokea labda ukajibana kula or kupata kitu ambacho unakipenda na ukajibana usikipate, alafu ili uweze labda kununua vocha ili uweze kufanikisha kazi au uweze kufanikisha jambo, hata ili uweze kupata nauli ya kufanya la kwenda labda sehemu kwa ajili ya kufanikisha jambo la kikazi.
Ni kweli. Nishajibana sana ndugu yangu. Sana. Actually mpaka mwaka jana kama Septemba alikuwa nimejibana sana pia.
Okay.
Saa ingine
Wewe unajua mambo haya, utaka kununua kamera nzuri, upate picha nzuri. Kamera yenyewe tu kikawaida moja yenyewe sio chini ya milioni 7. Sasa milioni 7 yenyewe kamera ile body peke yake. Ukija utafute lens mbili nini, umeweka begi, sio umetafuta laptop nzuri, bei ghali sana. Kwa hiyo kujibana kupo yani mpaka sasa hivi.
Na okay. Imekuchukua miaka mingapi mpaka kufika hapo yani?
Sasa.
Nilianza kazi kwenye redio moja ya dini ambayo ndio wengi nadhani wanafahamu. Mshahara wangu ulikuwa 5,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi.
Okay. Oh.
Kila wiki Ijumaa nilikuwa nachukua 5,000, lakini nawashukuru sana, walinipa bonge moja la experience.
Yes.
Okay.
Hata hii nitairudia siku zote za maisha yangu kuambia vijana wenzangu kwamba unaweza ukapata kazi kwenye sehemu fulani ukaona, mbona mshahara wenyewe 80,000 kwa mwezi mimi unanipa ya nini? 80,000 itanisaidia nini? Lakini wanakupa experience, lakini pale pia unapata connection, unakutana na watu, unajua. Sasa mimi ambacho ndio kinisaidia hicho. Nilikutana Godwin Gondwe, mimi alikutana na mimi Wapo Radio.
Okay.
Akaanza kuniambia bana, mimi fanya mpango uende Radio 1. Namshukuru sana Godwin Gondwe.
Yes.
Okay.
George Njogopa ndo alinipigia mimi simu akaniambia bana, Radio 1 wanatafuta watangazaji, peleka demo zako. Nikaenda.
No.
Kwa hiyo George Njogopa nimekutana naye baada ya mimi kuanza kufanya kazi Wapo Radio.
Yeah.
Umeshaelewa?
Kwa kila hatua ya maisha ni yeah.
Kila hatua bana. Na Wapo Radio mimi nawashukuru sana kwa sababu walinipa bonge moja la experience ambalo thamani yake nikisema niwalipe siwezi kuwalipa sana.
Yeah.
Siwezi kuwalipa, ni thamani kubwa sana.
Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba kwa vijana ambao wanaanza wasikimbilie kutaka wadhifa vyombo vya habari.
Yeah. Actually ukienda kwenye ofisi sehemu unaomba kazi, ukitolewa nje by the way njia nzuri ni ya kujiomba kujitolea.
Okay. Uko kwenye mahusiano?
Nipo.
Ulishai kutumia kilevi cha aina yoyote?
Hapana, sijawahi. Wakati fulani kijijini nyumbani Bibi yangu alikuwa anakunywa ile mbege ile. Ile mbege ndo nishawahi kunywa kwa kuweka hiyo sukari na nini, enzi za utoto lakini.
Ah, okay. Yeah.
Aha.
Na mara mwisho wewe kwenda club yani ku have fun nini kurukaruka, sababu mara nyingi sana naona kama vile watu wanamchukulia Millard Ayo kama mtu fulani mpole.
Club naenda mara ya mwisho kwenda club kabisa, club ilikuwa ni mwaka jana Disemba.